Huyu mwanamke ana muonekano wa kibii mkubwa. Sijui unanielewa? Mkate kichwa, ana sura ya kibibi. Yaani huyo mwanamke ana sura ya kiutu uzima. Huyo mwanamke yani Kajala ukimwangalia anaonekana kama bado mdogo, ana muonekano yani wa kiubichi. Huyo dada hana muonekano wa kiubichi, ana muonekano wa kizee kuanzia shingo kuja juu.
Ah, kibega.
Unanielewa? Yaani huyo mwanamke ukimwangalia kukata shingo kuja juu ana muonekano wa kizee.
Muangalie tena
Kubwa. Yaani nimemuona mara moja tu nimekuambia kwa sababu hapa nywele amepimpu. We mwangalie tu alivyo amejipimpu sana, amepaka paka makolokolo machoni, amepaka makolokolo kwenye midomo, nywele amechoma zote, amejitahidi kujipimpu lakini bado ana muonekano wa kibibi. Yaani huyu mwanamke ukikata shingo hili ni bi mkubwa.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Kwa mtazamo wako nani mrembo hapa na nani ambaye angefaa kabisa kuwa mke wa Harmonize? Karibu.
Kajala chuma. Nilishakwambia siku moja nikakwambia Kajala ni mzuri. Si unanielewa? Kajala ni mzuri, sizungumzii kwamba Harmonize yeye ndo onekane kwamba yeye ndo amemwona mbaya kwa sababu mimi namsifia, hapana, ila Kajala ni mzuri, chakula cha macho ni kuona.
Nani mzuri kati ya huyu na Kajala? Karibu.
Mpaka sasa hivi kwa muonekano wa haraka haraka tukati ya Kajala na huyu demu mpya, mimi nasema wote wako fresh, wako fit ile mbaya, kwa sababu Kajala ni nati, huyu demu mpya ni sumu. Kwa muonekano tukimwangalia huyu demu mpya, acha kwamba ana makalio makubwa, ana hips za hatari, lakini ni demu ambaye kwamba ukimwona katika mitandao ya kijamii anafurahisha. Anafurahisha ile mbaya.
Huyu hapa.
Nimekubali kwa na bodi mzuri, ana kifua fresh, ana sura ambayo inavutia, anakubalika kwa kweli. Ni kisu, ni kisu, ni kisu.
Kwa hiyo hapa Kajala haingii.
Kajala kusema haingii. Nimesemaje ni sare. Bila bila hapo. Kajala mtamu na huyu demu ni mkali zaidi.
Okay.
Demu jamaa anaweza kupointi mademu. Kwa hiyo yuko sawa.
Wangekuwa sare sare Harmonize asingemwacha Kajala akamfuata huyu. Ina maana kwa akili yake Harmonize ina maana yule amezidi. Ndio majibu. Yaani wangekuwa sare sare asingemwacha Kajala akamfuata nani? Yule. Kwa maana wote ni wale wale, maana yake yule wa pili amemzidi nani? Wewe huwezi kutoka namba 5 ukaona rudi chini. Toka namba 5 nenda juu. Hesabu za Harmonize ametoka kwa Kajala, anachoamini sumu zaidi ni hiyo. Ndio maana amefuata hiyo. Ila nakuambia mimi na mimi kwa mtazamo wangu, huyo demu mkate kichwa. Sijui unanielewa? Mkate kichwa, ana sura ya kibibi. Yaani huyo mwanamke ana sura ya kiutu uzima. Huyo mwanamke yani Kajala ukimwangalia anaonekana kama bado mdogo, ana muonekano yani wa kiubichi. Huyo dada hana muonekano wa kiubichi, ana muonekano wa kizee kuanzia shingo kuja juu.
Ah, kibega.
Unanielewa? Yaani huyo mwanamke ukimwangalia kukata shingo kuja juu ana muonekano wa kizee.
Muangalie tena
kubwa. Yaani nimemuona mara moja tu nimekuambia kwa sababu hapa nywele amepimpu. We mwangalie tu alivyo amejipimpu sana, amepaka paka makolokolo machoni, amepaka makolokolo kwenye midomo, nywele amechoma zote, amejitahidi kujipimpu lakini bado ana muonekano wa kibibi. Yaani huyu mwanamke ukikata shingo hili ni bi mkubwa. Unabisha tukate ili shingo tuweke kwenye muonekano wa bodi ya bibi, ndio utajua kabisa huyu ana muonekano wa kibibi. Sina maana bibi, ila muonekano. Unaweza kumkuta mtoto mdogo akaona yule dogo ana muonekano wa kizee yule. Muonekano na mwili ni vitu viwili tofauti. Muonekano ni kitu kingine, nategemea umepitia maisha gani. Kama umepitia maisha magumu, kuchoma mkaa, kutabika, wewe mwisho wa siku una miaka 30 lazima uonekane mzee. Kama umepitia maisha mwanamke, wanaume wengi, unalewa, unafanya hivi, una miaka 20 unaonekana bibi. Huyu mwanamke ana muonekano wa kibi mkubwa, hayuko kwenye muonekano wa kisichana. Ukimuweka Kajala unaiona kabisa hii mashine. Hizo nywele umeziona hizo zilivyokuwa kubwa? Wewe unaweza nikakwambia nitafutie picha ya Kajala ambayo ana nywele kubwa. Ushawahi kuiona?
Tuziweke pamoja.
Alafu tuziweke pamoja ndio utakuja kuona kama Kajala bado ana muonekano mbichi.
Eji imeenda.
Yaani huyu ana muonekano wa kibii mkubwa. Mimi sijui ana umri wa miaka gani ama age imeenda, ila muonekano wake wa kidingi. Huyo demu ni muonekano wa kibibi kukata sura, ila kwa sababu mwenyewe amekwambia naangalia shepu.
Ngoja jamaa naye achangie hapa. Bwana, jamaa anasema kwamba kama hawa wadada wote ama warembo hawa kwamba wote kwamba yani Kajala hajamzidi huyu na wala huyu hajamzidi Kajala. Kama ni sale sale, Harmonize angemwacha Kajala miaka hiyo angeenda kwa huyu mwanadada.
Aye kaongelea masuala ya nywele. Kwa hiyo nywele ni fashion ya mtu. Kajala na fashion yake na huyu dada na fashion yake. Ndio kama nikasema sare bila bila. Kila mtu ameingia na style yake. Kwa hiyo muonekano wa Kajala na muonekano wa huyu dada mpya ambaye anatembea naye Harmonize, mimi nimesema ngoma draw. Huyu dada mimi nimemuelewa kwa upande wangu mimi, lakini nimemuelewa ile mbaya, na huyu Kajala mimi nimemuelewa muda mrefu sana.
Umemuelewa?
Ila nikisema kwamba nimeanza kumharibia huyu dada kwa sababu jamaa akakubali mziki na Kajala huna uhakika kama hayuko naye Harmonize. Kwa sababu Kajala bado anaongea maneno ambayo kwamba yupo karibu na Harmonize. Kwa hiyo nathibitisha kwa moja kwa moja kwamba Kajala bado ana mahusiano na Harmonize. Kitu kama hicho kipo bado na bado kinaendelea.
Ya chini chini hayo.
Kwa sababu bado Kajala anajisifia kwamba yeye bado ni mzuri. Sasa ana maana gani? Ndio kitu ambacho mimi nakiona kwamba paka leo Harmonize na Kajala wana mahusiano, kwa sababu hawezi kujipoint yeye mwenyewe Kajala kusema kwamba bado nina mahusiano, mimi ni mzuri kuliko huyu mwanamke ambaye yuko naye sasa hivi Harmonize.
Labda kwa mtazamo wako brother, unapomuona huyu mwanadada huyu na Kajala ambaye aliondoka pale kwa Harmonize, ni nani ambaye anaweza kumbadilisha Harmonize ama kumjenga zaidi kwenye mahusiano kwamba akamtuliza vizuri Harmonize?
Harmonize anatakiwa atulie. Harmonize atulie kwa sababu nimeshaongea kwamba huyu dada ana kitu fulani ambacho amekuja nacho kwa Harmonize. Kwa hiyo anatakiwa Harmonize awe makini zaidi. Na huyu dada ukimwangalia kwa haraka haraka tu mimi namfananisha na Jero America. Kwa sababu ana ripu, ana shape.
Unamfananisha na nani?
Na Jero mwangalie tu kwanza, dada ana tumbo, dada ana kifua kizuri, dada ana nywele ambayo imeshuka chini, hereni inaonekana, lipstick inaonekana, shadow ipo pale, angalia kitovu kiko safi, angalia pisto zote zimekaa vizuri, suruali imeenda level, dada ana rangi yake. Dada sio kwamba amechota rangi ya mtu fulani au ameenda Kongo mani kwenda kuchukua rangi, hapana. Dada anaonekana rangi yake mwenyewe asilia. Kwamba mimi nasema hivi kwamba kamkubwa mpaka sasa hivi bado aendelee kuwa makini tu, bado pini zote ziko vizuri na aendelee kuzienzi, aendelee kuzitunza. Haya maneno ambayo yanajitokeza sasa hivi ni harakati za kutaka kumsikiza kwamba hakumchokonoa kujua anaongea nini Harmonize. Kwa hiyo awe mpole, awe makini kwamba sumu zote ni pini.
Okay.
Yeah.
Fiona huyo wa Kinyarwanda huyo.
Fiona huyo ni hatari kwa sababu ukimwona tu katika huo mtandao tu unakubali haraka haraka. Sasa hujamuona live. Kwa hiyo kama tutamuona live tutakubali kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Sawa, Harmonize ameamua kupanda ndege kwenda Rwanda na kumkamata huyo demu na kumleta hapa. Unadhani Harmonize ameona nini sasa mpaka ameamua kwenda Rwanda kwa Kagame?
Yeye alikwenda kwa Kagame kama kwenda kufanya kazi. Sasa alivyokwenda kule amekutana na huyo dada. Alivyokutana na huyo dada ameongea naye, wamekubaliana. Kwa hiyo tunachokitakiwa sasa hivi kumuona dada live ndani ya TZ.
Okay. Aje Bongo.
Aje Bongo, akiwezekana atembee mitaa yote, aingie Mbagala, aingie mpaka Ikwiriri, atembee mpaka Mtwara, tutakubali moja kwa moja kwamba sasa kamkubwa amemaliza.
Sawa, jamaa akatoa maoni yake, lakini Rahim Kibega bado unapinga kwamba huyu mwanadada muonekano wake nini na nini mbo kama hivyo, lakini jamaa anasema kwamba chombo ndio chenyewe, au sio?
Kuna kitu amesema brother hapa, amesema kwamba yeye anasema yeye kama yeye.
Yeye kama yeye.
Na mimi ninakuja huko kwa kwamba na mimi nasema mimi kama mimi. Alafu tunaangalia nani sasa anasapotiwa na watu juu ya lile. Sawa? Haina maana brother yuko vibaya. Ila nimekuambia huyu mwanamke ukimkata shingo, sijazungumzia huko chini, sawa? Sababu hivyo vitu vingine vyote vinabandikwa. Kope, nywele, nini nini, hata mimi naweza kubandika hata wewe. Tunaangalia ule uhalisia Mwenyezi Mungu alokupa. Mkate kichwa. Yaani ukikata shingo ukija huku nimekwambia na muonekano wa kibi mkubwa.
Sawa. Harmonize anaweza akanufaika chochote kwa huyu demu?
Hayo mimi siwezi kuyazungumzia kwa sababu ni vitu vya wakati ujao bado kwa sasa hivi. Siwezi kuzungumzia chochote. Ila blaza amekwambia huyo mwanamke anafanana na Jennifer Lopez. Huyo Jennifer Lopez sasa hivi ukimwangalia bi mkubwa. Kwa hiyo anarudi kule kule kwamba ana muonekano wa kibi mkubwa. Huyo Jennifer Lopez ukionyeshwa sasa hivi dingi, bi mkubwa, ndio maana nikwambia ana muonekano wa kibi mkubwa. Ila huyo Jennifer Lopez kabla hajawa na umri wa sasa hivi alikuwa pisi na asingefanana naye huyo.
Huyu mwanadada anafanana na Jennifer Lopez.
Huyo Jennifer Lopez
Kwa muonekano wa shape ni kama Janifa. Sasa tumeongelea Janifa ambaye sasa hivi ana miaka 50 na tumemuongelea Janifa yule ambaye alikuwa na mahusiano na Puff Daddy P Diddy wakati yuko Serengeti Boys, Serengeti Girls, au sio?
Lopez.
Sio huyu wa sasa hivi. Sasa hivi amekuwa ni mkubwa sana. Ila shape tunaiongelea huyo dada inafanana au muonekano wake unafanana na Jennifer Lopez, yeah.
Lopez. Okay, wa Marekani huko.
Yeah. Wa Marekani.
Duniani huko.
Mbele.
unamjua Kajala wewe?
Au sio?
Yeah.
Sawa.
Ni kweli kwamba Kajala amekasirika kuona chombo kipya cha Harmonize?
Akasiriki, ni makubaliano tu kwamba kama atakaa naye sawa, wataongea watayamaliza. Kuwa na wanawake wawili watatu ni jambo la kawaida kwa wasanii wetu wa Tanzania au Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa hiyo yeye aendelee kupambana kwa nati zake zote ziwe katika mfumo ambao yeye anauhitaji.
Kajala amenuna huko aliko?
Amenuna?
Kwamba Kajala amenuna huko aliko.
Ah, mimi sidhani.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania